Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana kama ndio mara kwanza, fanya kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha bana. Ukizaliwa kiume itakiwa kufeli ni moja slogan ambayo tunaishi nayo mtaani kwetu. Niko na mmoja wa watu ambao wanaandaa show za hapa A Town na pamoja nje ya A Town. Niko na mwanangu anaitwa NC. Bana, huyu ni mwamba wa A Town Arusha, lakini show zake anazifanya nje ya Arusha. Je, ni kwa nini show zake anazifanya nje ya Arusha? Kwamba Arusha haaminiki au namna gani? Vipi? Tuko naye hapa Kikangoni, tupigane exclusive interview na NC. Bana NC, mambo vipi?
Fresh mwanangu, kwema?
Kama kawaida, mzuka.
Mambo yanaenda? Shwari?
Kama kawaida ndugu yangu, tumeona wewe ni mmoja wa watu ambao unaleta wasanii Arusha, lakini hatuoni show zikifanyika Arusha.
Yeah.
Kwa nini?
Ah, mimi na usemi wangu mmoja nakwambia nabii afanyaje?
Hakubaliki nyumbani.
Akubaliki nyumbani. Kwa hiyo sasa kama nabii akubaliki nyumbani, inabidi upige nje ili unabii ukija huku hivi sasa uje na utukufu wake. Umeelewa eh? Lakini napenda sana kwa sababu watu wengi wa mkoani mimi ndo nafanya nao show. Na klabu zaidi ya 8 za mikoani ambazo nazofanya nazo show. Lakini kwa Arusha kuna kitu nataka nikipambanishe. Wakifanikiwa kukiweka sawa, kuna bonge moja ya show inaweza ikatokea huko. Tena ni msanii wa nje. Kwa hiyo nasubiria mabosi wakikubali, wakiafiki hicho kitu, surprise inakuja.
Na msanii wa aina gani kutoka South? Manake nimeona nikiangalia kwenye status zako, wasanii ambao una bondi nao ni wasanii wa South Africa.
Yeah.
Ni msanii wa kutoka South, kutoka nchi gani?
Yeah, sasa no, mmoja ni wa South Africa, mwingine wa Nigeria. Kwa hiyo wa Nigeria sasa kwa sababu wanafanya country tour. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kila mmoja msanii mwenyewe kwanza ndo alinitafuta, hey, tafuta watu hivi na hivi nataka kuja Tanzania kufanya show. Kwa sababu msanii wa Nigeria tayari ashafanya show sehemu moja tu kwa Tanzania, da. Na sehemu nyingine kwa Tanzania bado hajafanya. Alafu kwa South Africa meneja msanii ndo alinitafuta. Nafanya hivi tunafanya hivi tutafute show Arusha. Alafu mwezi uliopita ndio ile kina DJ Tariko. Nao ndio hivyo, lakini mabosi wa huko wakashindwa kufika dau la jamaa nilokuwa nalitaka. Kwa hiyo ikabidi wapige juu kwa juu waondoke. Ila nilionao sasa hivi mkononi ni wawili, mmoja South Africa, mwingine wa Nigeria. Yeah.
Ukiangalia soko la industry ya Arusha na Dar es Salaam, Arusha inakuwa au Arusha bado iko pale pale?
At least sasa hivi sio kwamba watu hawapo. Watu wapo, lakini fursa ndio bado hawajazipata. Ila kwa Arusha naamini kuna vipaji vikubwa sana. Kuna wasanii wengi wakubwa wazuri sana sana tu. Lakini sasa ni muda wa kuonekana bado haujafika. Lakini naamini wakipata nafasi watafanya kitu kikubwa na watu wataamini. Yeah.
Na tukiangalia mwaka jana, mmoja wa wasanii ambaye alikuwepo Arusha alikuwepo ni Chino kwenye bar Fibo Night Club.
Yeah.
Lakini tukiangalia Arusha hujai kuleta msanii ambao tukiona kabisa bana, huu ni mkono wa NC.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini Arusha uleti, au kutokana na vurugu za watu wa Arusha au shida ni nini?
Cha kwanza sio kutokuleta, kwa sababu kama nikukumbushe tu, Mapara Majazi mimi ndo niliwatafutia venue kwa Arusha wala South Africa. Lakini kwa huku tatizo linakuja moja, kwa sababu sio kila bosi anajiweza mfuko wake. Umeona eh? Kwa hiyo naangalia kile kitu. Kwa bosi ambaye anafika mfuko wa msanii ambaye nitakaye kuwepo naye inakuwa ni rahisi. Lakini kama hatofika hivyo ndio ile unapaisha sasa wengine unachonganisha. Maana mimi na system ya kuchonganisha. Nikiwa na msanii mmoja hapa hivi naeka booking kwa clubs, kwa wale mabosi wa club ambao nafahamiana nao, bwana ina mtu A na mtu B na mtu C. Unafika bei yake ni hii hapa, au kuna process zake ziko hivi. Unazifika ndio. Akiweza ku afford kazi tunafanya. Yeah.
Kuna shifanya kazi na makundi au record labels kama WCB, WCB, Konde Gang, Kings.
Now.
Kuna changamoto gani kufanya na hizi collab nini ile record label kubwa na kufanya na watu individual ambao wako mmoja mmoja?
Zile sasa kila mmoja na mikakati yake. Umeona eh? Msanii ambaye bado yuko kwenye lebo kubwa kuna unafuu wa kufanya naye kazi kuliko msanii ambaye yuko kwenye lebo kubwa zaidi. Umeona eh? Kwa sababu kila sehemu kuna protocol na inabidi zifuatwe. Kwa hiyo unakuta unafanya kazi na mtu ambapo narudi pale pale kwenye issue ya price. Kwa hiyo mtu anaona da, sasa hii lebo kubwa inakwambia mimi msanii wangu nataka awe B, awe C, awe hivi. Bosi akija kuangalia anaona Pale siwezi. Kuna mmoja nilimtafutia show Nairobi. Price yake ilikuwa milioni 34. Ile bosi wa Nairobi akamwambia, ndugu yangu hapo ninafunga club. Umeona? Huo ni mtaji. Alafu toa hiyo milioni 34 pembeni. Hiyo 34 ni ya kazi. Ushaelewa eh? Bado unatakiwa ulipe tiketi za watu kadhaa. Umeelewa? Bado mlaze 5 star. Bado hajala hajanywa. Kesho tena umrudishe Tanzania. Umeelewa? Kwa sasa msanii mmoja mmoja kuna afadhali. Unajua hapa nikicheza kwa kiasi hichi kiasi hichi naweza nika afford. Kuliko hiyo 30 na hiyo 30 na ni mtaji wa mtu mwanangu, ofisi ya mtu hiyo.
Kweli.
Umeelewa eh? Yeah.
Nakupa wasanii watatu. Kuna nakupa Diamond, nakupa Harmonize, nakupa Alikiba.
Naam.
Chagua mmoja, toa wawili. Aje kufanya show Arusha. Namweka yupi na mtoa yupi?
Mchague mmoja.
Mchagua mmoja kati ya wasanii watatu.
Okay. Alikiba, Diamond na Harmonize.
Na Harmonize.
Kwa vile umeniruhusu nichague mmoja. Wote ni wazuri, lakini unaangalia pia na vibe. Ningemchukua Diamond kwa sababu show zake nishaziona, ni mtu ambaye ana kitu. Yaani akiwa stejini hata kama umelipa kiingilio unafurahia kile kitu anachokifanya. Kuliko kuna msanii unaweza ukalipa hela yako ukajuta, bora ile nyimbo yake ninge i-download tu kwenye simu nisikilize kwenye Bluetooth nyumbani.
Kwamba ukimleta Alikiba au Harmonize hawata vibe.
Sijasema hivyo. Yaani hiyo nimejumuisha wasanii wote. Umeelewa? Yaani kuna msanii unaweza kufanya naye show. Yule unajua toa kitu urizike, umeelewa?
Kweli.
Kuliko ulipe, unasikia kama nyimbo inayoimba nyuma yetu hapo hivyo. Yaani kuna msanii anaweza akaja ukaona kama mbona ananiimbia. Ukubwa wa nyimbo na ukubwa wa performance ni vitu viwili tofauti. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kuna msanii anaweza kaa nyimbo yake ni ya kawaida, lakini performance yake unasema dang.
Kweli.
Alafu kuna mwingine nyimbo ni kubwa, performance yake ni zzz. Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta da, bora tu hii hela ningefanyia kitu changu kingine. Umeona? Yaani mteja akija kwako kama yeye ni msanii, afurahie, kesho akuhitaji tena. Yaani akisikia una show sehemu yoyote, agharamikie kuja hapo. Yeah.
Una kitu gani cha kuwashauri mapromota wa Arusha?
Kikubwa tu tupendane. Yaani upendo ndio kila kitu. Na tusiwe na choyo. Umeelewa? Kwa sababu maisha sasa hivi watu tuko tofauti. Umeelewa? Mimi naweza nikakujua unafanya kitu fulani na uko the best kwenye hicho kitu. Lakini na wasiwasi, nikimleta mshikaji hapa hivi atanipindua. Umeelewa? Lakini kumbe kuna watu sisi tuna roho zetu, sisi hatujagi sehemu kumfukuzisha mtu kazi. Tunakuja kuyajenga ili kesho kesho kutwa jina langu likiwa kubwa lako likiwa kubwa, wote tunainuka kwa pamoja. Lakini sasa mtu anakuhofia. Umeelewa? Na maisha yako hivi, kuna watu ambao sasa hivi unao wewe wanakuwa ni status viewers. Uwe na furaha hamna pongezi, uwe na huzuni hamna pole.
Kweli.
Umeelewa? Yaani wapogo kama maroboti tu, lakini ni wale watu ambao nyuma yao hawezi kukwambia kitu, lakini ukikaa na watu pembeni wanakuambia, yule mwanangu yule, mwanangu yule, alafu ndo wale wale watu ambao ukifariki wao ndo wa kwanza kujaza paragraph, oya mwanangu tutakumisi sana. Ndo nakwambia ikitokea stage ingekuwa mtu unakufa, Mungu anakupa sekunde kadhaa tu ukae duniani, ungechapa watu wengi. Kwa hiyo mimi ninachohimiza vitu vingi tufanye upendo, yaani tupendane. Yeah.
Kitu gani ambacho hautakisahau maishani mwako ambacho kishawahi kukutokea wewe kama MC ambacho kilikuumiza mpaka leo ukikumbuka unasema da, kile kitu sitakisahau?
Viko vingi lakini kubwa kuliko ni wiki mbili zilizopita nilikuwa na show na kina Lodi. Wakati tumemaliza show Mererani tukaja Arusha, tukawa tuna show tena Arusha. Jioni mida saa 1 tunatembea mimi na meneja Lodi, tunapiga story kubadilisha mazingira pia. Tuko tunaongea issue ya business kwenye simu hivi. Nikapitia mwanangu na wale wanaitwa nani?
Tatumzuka.
Tatu Mzuka. Ni Mungu ni mwema, wakapora simu, maana nilikuwa nimeshika power bank na simu. Kwa wakapora Ile si wakapora vitu vyote, lakini simu ikaanguka, kaondoka na power bank.
Kwa benki.
Kwa hiyo manager Lodi akaambia hebu chagua moja. Uwape simu akurudishie power bank au uondoke na ile simu. Roho iliniuma kwa sababu ni vitu ambavyo wanarudisha watu nyuma. Umeona eh? Viko vingi, lakini hicho kiliniumiza kwa sababu ingekuwa ameondoka na simu sasa ingekuwa vitu vyangu vingi vimeharibika. Ila nashukuru Mungu kwa yote.
Pole bana, tunajua kati siku kadhaa nyuma ulisema kwamba unauna wasanii wako ambao unawasimamia.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kimekusukuma wewe kusimamia wasanii?
Hicho ni kitu ambacho ninacho. Umeelewa? Na pia unaweza ukawa unafanya vitu vingi, unachokifanya wewe ujioni. Umeelewa? Unakuta kuna watu ambao wako nyuma yako. Anakuambia bro, hii part una play hapa sio. Mbona ukisimama kwenye hii hapa ndipo unapofanya best zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu, natamani kusaidia mtu afike sehemu ambapo mimi nitamani nifike. Umeelewa? Hata kama kiatu chake kitakuwa ni kikubwa, mimi nitakaa nyuma yake ili afike pale ambapo nikiona amefika nafurahia kuwa mimi ndo nitamani nifike hapo. Yeah.
Tunakupa nafasi ya kusimamia wasanii tena wawili hapa. Kuna Jaiva, kuna Chino. Tunaenda na yupi hapa?
Chino.
Kwa nini Chino?
Chino ni mtu ambaye ana vibe bro. Yaani ana vibe. Yaani anajua nini anachokifanya. Umeelewa eh? Alafu ni mtu ambaye yuko humble.
Kwa Jaiva na vibe.
Wote wana vibe. Alafu wewe sasa unanichonganisha.
Mimi nishashuhudia show ya Chino na show ya Jaiva.
Yeah.
Na tushafanya nao interview kwa the same same wakati tofauti wa show zao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanasema Chino na vibe sana.
Unajua Chino ni kila kwenye stage. Yaani tumpe maua yake. Yaani wewe fanya ufanyavyo. Lakini mimi hata mtu sasa hivi akiniambia sina hela hapa hivi na nataka msanii, nitaambia mchukue huyo hapo. Fanya naye show. Kwa sababu ni mtu ambaye ukubwa wa nyimbo yake ndio ukubwa ambao unaofanya pia stejini. Ndio kile kile tunarudi. Unaweza ukawa na nyimbo kubwa lakini performance yako ikawa ya ovyo. Lakini kuna mwingine ndio hivyo hivyo kama anavyokuambia ndogo lakini performance kubwa. Lakini sasa Chino vitu vyote anavikava. Nyimbo ni kubwa na ukubwa wa stage pia anaonyesha. Kwa hiyo unakuta mtu anaenjoy, yani anamuenjoy yeye na anaenjoy nyimbo. Yeah.
Bana, kwa kumalizia, una kitu cha kuambia watu wa kaskazini ambao wanakutazama kwa muda huu hapa? Wana clubs, wana lodges, wana kitu chochote ambacho kinaweza kika entertain kwa mtu wa Arusha akafika pale kwa namna yoyote.
Na kikubwa kuaminiana kwanza. Usiniangalie mimi na udogo wangu, usiniangalie mimi labda ni kafupi sana, usiniangalie mimi ni hivi ni hivi. Yeah. Yaani wewe amini katika kile ambacho nachokifanya. Umeelewa? Shida ya mabosi wengi wa Arusha wana tatizo moja. Ukimwendea kumpa dili ya hela, anaona kama unataka kumpiga. Umeelewa? Mtu anaona sasa unyoka na yeye ana kitu gani cha ushaelewa? Sasa wengi wanaamini katika uende pale una madevu, masharubu vizuri, una likitambi vizuri, ukikaa pale wewe na liviate ndio utampa dili ya hela.
Nenda
Kumbe unakuta yule mdogo ambaye unamuona ni wa kawaida ndo ana dhamana ya thamani ya simu yako na kukupa lishe kubwa kuliko ulivyokuwa unamchukulia yeye. Kwa hiyo ndo challenge ambayo unakutana nayo, unaenda kwa mtu vizuri, bro, mimi ni fulani, ni fulani, nafanya hivi na hivi, mtu anakwambia kwanza anaangalia juu hadi chini.
Iko serious kweli?
Okay. Wewe ni nani? Yaani ushaeleza sentence, yaani umeongea na mtu vizuri. Alafu baadaye mtu anafanya maji ya kuelewa, wewe ni nani?
Wewe nani?
Mimi sawa. Hebu nani msikilize. Sasa unaona kama nimekufesi alafu tena unanisukumiza.
Kama mwingine.
Unaambia okay, mimi ni mtu ambaye niko humble sana. Na ni mtu ambaye napenda kujishusha sana kwa watu. The way utakavyonichukulia ndivyo hivyo hivyo nitakavyoishi na wewe. Lakini the end of the day vitu ambavyo na mimi ni mtu wa kukupiga tu matukio. Na ndo napenda ni msurprise tu mtu kwa matukio tu. Papa, mwanangu nimekuona. Naambia, bado. Yaani ukiwa mtu wa kusurprise ni issue, yani kuliko kuweka vitu vyako public hivi. Chapa huku, chapa huku, chapa huku. Mwisho wa siku mtu anakuja tu sasa bro, samahani mwanangu, hebu tukae chini tuongee biashara. Sasa wewe ndio ukija kunitafuta tuongee biashara ndio nakutandika vibaya kuliko nilipokuja kwako kaka, mimi ni hivi alafu ka yeah.
Kinyonge. Chukulia poa.
Yeah.
Bana, Leo tumekuja kuhusiana na swala la entertainment. Natamani kutafute siku tuanzie hustle zako ulipoanzia mpaka hapo ulipofika.
Yeah.
Bana, jina langu ni Toa King Mohamed, nilikopo na NC. Tumeongea story nyingi kuhusiana na upande wa entertainment. Nataka pia tufanye exclusive interview na yeye tena pia kwa mara nyingine tena kwa hustling zake alizopitia mpaka hapa alipofika. Changamoto gani ameweza kuziona kwenye industry ya kupromote wasanii kufanya show kwenye mikoa tofauti tofauti.
Naam.
Tutapiga na exclusive interview na NC. Bana NC, kwa kumaliza kile cha kuambia watu.
Naam. Tuombeane, tusichoke kupambana, tuamini katika kitu tunachokifanya. Yaani ukishajiamini na ujue nini unachokitaka.
Yeah.
Ukishakijua hicho, kila kitu kitakuwa sawa. Na mwisho kabisa, kuna kitu nitamani uniulize, lakini akijaja sasa mimi naomba nikitoe.
Kitoe.
Mimi labda niseme kitu kimoja, na hichi kitu nakiweka wazi. Siku mtu akiniona kuna sehemu nimekuja nikafanikiwa zaidi, nyuma yangu mimi na role models wangu ambao ni mameneja ambao nikiangalia nasema damn, ipo siku. Kwa sababu mimi ni kwenye maisha yangu mimi napenda watu ambao wanafanya kitu kinaonekana. Kwa kwanza kabisa mimi credit zangu mimi naweza nikam-appreciate sana meneja wa Kusa D. Huyo ni wa kwanza, alafu meneja Lord Music ambaye ni Made, ni watu ambao na appreciate. Alafu mwingine ni meneja wa Jay Melody Malamsha. Yaani watu ambao nikikaa nao hivi kila siku, yani watu wanataka kufika sehemu. Alafu mheshimu sana mtu ambaye unapozingua anakuambia ukweli. Sio kwamba anakuchukia wala anakumind, lakini ukijijua ni anataka kukunoa ili kama unatamani kufika pale kwake ufike pia. Kwa hiyo yangu ni hayo, na appreciate kaka zangu. Hala cho boy.
Bana, shukrani sana. Jina langu ni King Mohamed, nilikuwa na NC. Usisahau kutufuatilia kwenye social media kama Instagram na TikTok, napatikana kwa jina moja tu kama King Mohamed, na pia ni git_2know. Check huko, tutakuwa ni mashavu. Mpaka next time, I'm out. Ciao.
Yeah.